Qulubahum qasia, tukajalia nyoyo zao ni qasia, susuwavu, ngumu kabisa, kwa kule kuacha mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa kule kuacha amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, na kwenda kinyume na mataka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qasia, nyoyo huwa zimesusuavu kabisa, mafahamu, hazikubali tena mawaidha, mafahamu. Ndio maana masia. Masia ni aina mbili, kuna masia ya kuacha, kuna masia ya kufanya. Kuna masia ya kuacha, kuna masia ya kufanya. Masia ya kuacha ni yapi? Ni kuacha ile makatazo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ambalo kwamba alikukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukaepuka nalo. Mafahamu? Ukiyafanya pale umeingia katika maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pili ni nipi? Ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Ukitofuata amri ya Mwenyezi Mungu, mafahamu, basi uyue wewe pengine hufanye maasi lakini husali. Mafahamu? Wazi. Hufanyi maasi lakini una pesa hata hija huendi. Salli ala Muhammad. Umeingia katika maasi wewe. Mafahamu? Wazi. Anta hasid. Anta naqadhta al-ahda. Wewe umechangua ile ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Kwa hivyo utakuwa wewe umeingia katika nini? Maasi. Mafahamu? Kuingia katika maasi ni hatari. Ukiingia katika maasi, na ukiingia maasi hatari, fanya haraka haraka urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazi. Ukitofanya haraka haraka kurudi kwa Mwenyezi Mungu na ukaendelea yale masia yako na ukaenda, basi ndio hizo kasia, na kwenda unakwenda, kama alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwanadamu akifanya masia huandikika kitono cheusi katika moyo wake, sio? Nakata fi qalbihi naktatan sauda. Mafahamu? Wadhihini, kunakona kitono ambao kwamba kilo cheusi ndani ya moyo wake. Fa idha taba ila Allah, akirudia kwa Mwenyezi Mungu kile kifuzi huondoka. Mafahamu? Tabi kikafutika. Lakini atakapokwenda saru, akaendelea pasi na kutubia, nakatata kingine kinaingia kingine kinaingia kingine kinaingia kingine, mpaka moyo wake wote ukawa ni umekuwa na vitono, bali ukawa mweusi. Hata akasema bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, mpaka ikaingia rana. Rana ni upigo muhuri, ukawa tena husikii tena. Mafahamu? Imekuwa kasia, qulubuhum qasia, nyoyo zao zimekuwa susuwavu. La yuathiruhu almawaidh, hazimuathiri hata ile mawaidha tena, kwa sababu imeshangia kwamba ndiyo jibila yake, ndiyo tabia yake, kwa kuyawacha yale maasi, kuendelea pasi na kurudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Wadhen.